Rechopia amefanyiwa mahojiano na Family TV Online. Nadhani ulikuwa ni usiku wa Dafesta huu ambao alikuwa akifanya haya mahojiano. Sasa nimependa jinsi gani mwanadada anajikubali kinoma noma. Swali la kwanza aliulizwa kwanza anaitwa nani, na akawa amejibu kwamba anaitwa Rechopia, alafu akamalizia kwamba trending girl, yani anajikubali kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye ana trend hapa USA. Hebu msikilize kisha tuendelee.
Kwa majina mimi naitwa Rechopia aka Mama Mabrand, yani trending girl wenu.
Eh?
Trending girl wenu.
Trending girl wenu.
Yeah.
Yaani ana trend kuhusu sisi.
Baada ya kumsikia anavyojitapa kwa kujikubali, aliulizwa swali la pili kutokana na vile watu wanamchukulia mtandaoni. Anakuwa akicheza mahuno, anakatika. Sasa watu wengi wanamchukulia kama malaya. Kwake hilo analizungumziaje? Nimependa majibu ambayo ametoa kwa sababu ametoa kwa kujiamini, alafu anafunguka kwamba huwezi kupendwa na kila mtu na huwezi kupangia mtu kitu ambacho atakuchukulia yeye. Kwa hiyo kila mtu ana vile ambavyo anaweza kukuchukulia hata ufanye mazuri vipi. Msikilize hapa kisha tuendelee.
Inasemekana kwamba eti Recho anacheza, anaonesha mauno, eti ni malaya. Hii unaichukuliaje kwanza?
Yeah, unajua nakwambia kitu kimoja. Hii ni dunia tunaishi na huwezi ukataka watu wa kushikilia unavyotaka wewe. Lazima hata nikiposti picha nimevaa hivi, kila mtu atajadisi au kila mtu ataongea anavyotaka yeye. Kwa wale watakaoshikilia kama hivyo ulivyosema hapo, wazidi kushikilia hivyo, na ambao watashikilia kuwa Recho na jiheshimu wazidi kushikilia na jiheshimu. Kwa hiyo tuseme hapo mimi sina majibu.
Hivi video yako ya mwisho nimeona jana, watu wanasema kwamba eti Recho amekuwa malaya. Sasa ile inakuchukuliaje wewe kama Recho? Mtu akikuita malaya wakati wewe sio malaya, mimi nakujua wewe sio malaya, wewe ni msanii. Mtu akikwambia huyu dada anacheza kama malaya hivi, mbona anakata maono kama yuko na mwanaume hivi, wewe unajichukuliaje? Kwa mfano
Ya kitu kama kile ni kitu cha kawaida, hususan kwa sisi wasanii ni kitu cha kawaida sana. Kwa siwezi nikamind na comment za watu, maana bila watu wanaonijadisi mimi sio Recho, yani bila watu mimi sio mimi, yani singekuwa mimi.
usingekuwa wewe
Kwa zile comment zao ndo zinazidi kuniimarisha na kunipa mzuka, yani kuzidi kufanya mambo mengine zaidi ya yale ambayo niliyafanya.
Baada ya hapo mtangazaji aliendelea kumuuliza kwa sababu Rechopia ni mtu wa matukio mbalimbali na ni mwanamke ambaye anafanya vitu vingi kwa muda. Sasa aliulizwa pia kuhusiana na kuigiza kwa sababu kuna movie aliwahi kutoa na Jackson wa Kizazi Kipya kule Afrika, na akawa ameulizwa kwa nini baada ya ile movie kutoa movie nyingine. Yeye akawa amefunguka kwamba ashatoa kazi zingine, lakini pia hata huku ashatoa movie zingine. Hebu msikilize hapa then tuendelee.
Ya ile ilikuwa movie yangu ya mwisho. Baada ya pale nilifanya movie zingine, lakini na hata hapa nimeshafanya movie.
kwa Marekani
Nimeshafanya movie ipo itatoka. Kwa hapa hapa nimeshafanya muziki wangu, yani tuseme nyimbo zangu zipo zinatoka soon. Kwa hapa hapa nimeshafanya video vixen. Kwa mimi tuseme mimi sijapoa, mimi nipo na nasikika na trend kama unavyoniona. Yaani mambo yapo yente, mambo fresh konki konki, au sio mzuka?
unyama
Lakini jambo lingine baada ya hapo alimuuliza sasa, mtangazaji alimuuliza kuhusiana na yeye na Gaspar kwa sababu ni watu ambao walitrain sana hapo nyuma. Sasa akawa amemuuliza kwamba ukijiangalia wewe kwa umri wako na Gaspar unaweza ukadate naye. Nimependa sana alivyojibu. Kwa hiyo msikilize kwanza hapa then tuendelee. Rechopia ni mwanamke ambaye anajiamini kinoma noma, acha kujieleza, ni mwanamke ambaye anajikubali kinoma noma. Hebu msikilize Rechopia hapo. Usiseme kwamba Shabani Osée anaongeza chumvi. No, no, no. Hebu msikilize hapa Rechopia.
mwingi. Sasa kuna ile video ambayo ulitoa wimbo na Gaspar, watu wakasema kwamba Recho anadeti na Gaspar. Hivi kweli kwa umri wako wewe na Gaspar unaweza ukadeti?
Ya tunaweza tukadate, kwani tuko vipi? Au tuseme, au nikwambia kitu kimoja, umri sio umri, mapenzi waga haiangalii umri. Mapenzi haiangalii umri, haiangalii sijui, yani chochote kile, mapenzi waga ni mapenzi.
Watu walisema kwamba anataka trendi au anataka trendi yeye na Gaspar au anataka jina. Ile ilikuingiaje ili mtu aseme kwamba Recho anataka wimbo au anataka atrendi kuhusu Gaspar? Ili ilikaaje kwa upande wako?
Ya unajua Gaspar ni msanii, pia mimi ni msanii. Na Gaspar anajua kama anavyojulikana Gaspar ndio ambavyo hata mimi pia ninavyojulikana.
Sehemu zote unazomjua Gaspar ndio sehemu hata mimi pia wananijua. Wananifahamu, sio kunijua, wananifahamu. Ya wala wanaojiweka wananijua, mimi sijui nao, lakini mnajua mnanifahamu, nyie wote mnanifahamu. Kwa hiyo vitu kama na hivyo, mimi sijawahi kutafuta brandi kwa mtu au sijawahi kutafuta kitu kwa mtu cha kusema tu kwamba mimi cha kunitrendisha mimi. Hapana, kwa ile ni kazi yangu. Na kuhusu mimi na Gaspar Sara ni mambo ya inbox.
Lakini pia mwishowe kabisa mtangazaji alimuuliza tutegemeni kutoka kwako, na akawa amefunguka kwamba ana kazi zake mpya, nyimbo ambazo ataachia. Recho pia ni mwimbaji ambaye alikuwa anafanya nyimbo hata tangu Afrika. So anasema kwamba kuna nyimbo zake ambazo ataachia. Kwa watu wakae mkao wa kula kwamba Recho pia tena anakuja na nyimbo zake nyingine. Kwa hiyo msimchukulie poa kwa sababu anakata maono mtandaoni. Hebu msikilize hapo mwanadada Recho pia.
Tutegemee nini kutoka kwako na mashabiki ambao wanakufuatilia kutoka kwa Family Online?
Ya tegemeeni kazi zangu hivi soon, natoa kazi mpya za kwangu kabisa, nyimbo zangu mbili nazitoa. Ya ni vitu vizuri tu vinatoka hivi soon.
Watu wanasema mauno yataua watu.
Hamna.
Asante sana.
Ndio kama hivyo umemsikia Recho pia ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana. Lakini pia tukipata wanawake kama 4 au 5 au 10 kama Recho pia hapa USA, patachangamka sana. So ndo hivyo umemsikia Recho pia kupitia Family TV Online. Shout out sana kwao kwa kuendelea kujituma. TV yetu pendwa hiyo. Na tumemaliza kama hivyo, lakini pia nimependa kwa sababu Recho pia ana management tayari. Ana manager wake. Kuna watu wengine hapa wanafanya sanaa lakini hawana hata management. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kwa hiyo hongera sana, shout out sana kwake, lakini pia kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia sanaa yetu na kuisupport. Bila kusahau Family TV Online tuko pamoja. Mimi ni Shabani Osée, subscribe, like na comment ili uweze kupata update zetu kila wakati. Bye bye. Tuko bien. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.